Kero yangu au ushauri wangu ni kuhusiana na habari ya kusoma watoto. Jamani, hii ni changamoto. Mimi kama mama leo hapo, we ni mkuu wa wilaya. Nafikiri usingekuwa mkuu wa wilaya bila kupata elimu. Kuna watoto wengi ambao wazazi wao wanawaachisha shule na kukaa nyumbani pasipo kuendelea na kusoma. Kwa hiyo naomba hiyo changamoto muiangalie kwa makini, watoto wengi hawasomi.
Sefroza, nakushukuru sana. Sefroza ametupa ushauri mzuri, nikushukuru sana sana sana. Ndugu zangu, hakuna taifa lolote lililoendelea bila kuwa na elimu. Na ukitaka kuua kabisa taifa na vizazi, ili uweze kupata madaktari ambao hawaelewi, mainjinia ambao hawaelewi, walimu ambao hawajielewi, ni kucheza na elimu. Hata kwenye vitabu vya Mungu imeandikwa, si ndio? Shika sana elimu, usimwache aende zake. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa sisi kama tunaamua kuwa taifa la wapumbavu, taifa la watu ambao hatutaki maendeleo, taifa la watu ambao hatujiendelezi, basi turuhusu ile jambo kwenye eneo letu. Na mimi kama kiongozi wa hapa nisingependa wala sitarajii wala sioni kama kuna sababu ya sisi kuwakataza watoto wetu kwenda shule. Hatuwezi kupata maendeleo ndugu zangu kama watoto wetu hawajaenda shule. Na nimeambiwa kuna baadhi ya wazazi ikifika madarasa ya mitihani, darasa la 7 hususan, unamkalisha kabisa mtoto chini na unamwambia nenda ufeli, usifanye mtihani wako vizuri ili usiendelee na shule. Sasa wewe mzazi ni mlozi kabisa, ni mchawi, yani hutakiwi hata kuendelea kuwepo duniani kabisa. Mimi nawaambia, wala sio vitu vya kufurahisha. Yaani ni makosa makubwa ndugu zangu. Yaani elimu, elimu, elimu ndio itakayotutoa kwenye umaskini wetu huu tulionao. Hakuna miujiza mingine. Nyie jaribuni kufanya research muangalie, fanyeni tafiti. Maeneo yote, nchi zote ambazo zimeendelea, watu wako wamesoma, watu wake wamesoma, watu wake wana elimu. Sasa we baba au mama, imetokea labda wewe kupata, basi usimfanye mtoto wako naye akakosa, ndio kizazi hicho unakikuza, si ndio ndugu zangu? Kwa hili jambo kama lipo ambalo sitarajii kama lipo hapa Makundusi, naombeni sana tupeleke watoto shule.